Mkono mpango wa kusitisha vita vya miezi 8 kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kundi la Hamas tayari limedokeza kukubaliana na azimio hilo na kuashiria utayari wa kufanya majadiliano. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na ziara yake kanda ya Mashariki ya Kati. Mengi zaidi na Sylvia Mwehozi.
Lililoandaliwa na Marekani limeidhinisha pendekezo la kusitisha mapigano lililotangazwa na Rais Joe Biden ambalo Washington inasema kuwa Israel imekubaliana nalo. Linatoa wito kwa kundi la wanamgambo la Hamas kukubaliana na awamu tatu za mpango huo. Azimio hilo ambalo lilipitishwa na wajumbe 14 kati ya 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kasoro Urusi tu ambayo ilijizuia, linazitaka Israel na Hamas kutekeleza kikamilifu vipengele vyake bila ya kuchelewa na bila ya masharti. Linda Thomas Greenfield ni balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa.
Today, this council sent a clear message to Hamas.
Leo baraza hili limetuma ujumbe wa wazi kwa Hamas: kubalini makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoko mezani.
Accept the ceasefire deal on the table. Israel has already agreed to this deal, and the fighting could stop today if Hamas would do the same.
Israel tayari imekubali mpango huu na mapigano yanaweza kusitishwa leo ikiwa Hamas itafanya vivyo hivyo.
I repeat,
Narudia, mapigano yanaweza kusimama leo.
the fighting could stop today.
Suala la iwapo Israel na Hamas zitakubaliana juu ya mpango huo bado ni kitendawili, lakini uungwaji mkono mkubwa wa azimio hilo katika chombo chenye nguvu zaidi cha Umoja wa Mataifa kunazidisha shinikizo zaidi kwa pande zote mbili kuidhinisha pendekezo hilo. Kundi la Hamas tayari limesema kuwa linakubaliana na azimio hilo na liko tayari kwa majadiliano juu ya vipengele vilivyomo. Hayo yalielezwa na afisa mwandamizi wa Hamas Sami Abu Zuhri alipozungumza na shirika la habari la Reuters mapema siku ya Jumanne, akiongeza kuwa ni wajibu wa Washington kuhakikisha kwamba Israel inaheshimu mpango huo. Miongoni mwa aliyoyataja afisa huyo kuhusu mpango huo ni kuondolewa kwa vikosi vya Israeli na kubadilishana wafungwa wanaoshikiliwa na Israeli. Hayo yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na ziara yake kanda ya Mashariki ya Kati aliyoianza siku ya Jumatatu katika mwendelezo wa jitihada za kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita. Blinken amekutana na rais wa Israeli Isaac Herzog kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za upatanishi zinazofanywa na Marekani, Qatar na Misri za usitishaji mapigano. Ziara ya Blinken kanda ya Mashariki ya Kati inanuia kupata uungwaji mkono wa azimio la hivi karibuni ambalo litatekelezwa kwa awamu tatu. Mwanadiplomasia huyo anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kiutu kwa ajili ya ukanda wa Gaza ambao unafanyika Jordan siku ya Jumanne. Mkutano huo uliopewa jina la wito wa hatua za haraka za kibinadamu kwa Gaza umeandaliwa na Jordan, Misri na Umoja wa Mataifa. Utahudhuriwa na viongozi mbalimbali, mawaziri wa mambo ya kigeni na maafisa kutoka nchi.
Ngoja nikufafanulie kidogo kwa kile ambacho kinazungumzwa hapa kuhusiana na azimio hilo la kuitaka Israeli na azimio hilo la kuitaka kuwataka wanaharakati ama wanamgambo wa Hamas kusitisha vita vile ambavyo vimeendelea Mashariki ya Kati ambavyo vimesababisha mauaji ya watu wengi sana, lakini sana sana wahanga wakubwa na Wapalestina, watoto, wakina mama kwa ujumla na raia kabisa wale wa Gaza ndio wahanga wakubwa, maana mpaka sasa idadi imefika kama 40,000 hivi ambao wamekutwa na msiba huo ama na maafa hayo. Na juzi tu katika operation iliyofanyika na serikali ya Israeli kwa msaada mkubwa wa Marekani na Ufaransa na Uingereza wa kwenda kuwakomboa mateka hao wanne ambao wamekombolewa, wavulana watatu na msichana mmoja, imesababisha vifo vya watu 274 na wengine 600 kubaki majeruhi. Wakati huo huo serikali ya Israeli imesema kwamba wazi kabisa kama waliojeruhiwa ni chini ya watu 100 na sio 600 kama ambavyo Wizara ya Afya ya Palestina inavyoripoti. Kwa hiyo sasa jiulize kitu ambacho kinatakiwa kutokea hapa ni kwamba wanatakiwa wasitishe mapigano leo na kuendelea. Lakini kifupi ni kwamba je, Hamas watakubali masharti ya Israeli? Shida sio kusitisha mapigano, shida ni masharti. Na pia inavyosemekana ni kwamba endapo pale ambapo tu kwamba Hamas wakagoma kufuata masharti ama mapendekezo ya Israeli, maana ni kwamba Katari na Misri na Uturuki nadhani watalazimika kuwafukuza viongozi wa Hamas wakina Ismail Haniyeh, kuwafukuza moja kwa moja ama kuwalazimisha in case Marekani atataka wafukuzwe, watafukuzwa, ambao ni viongozi wa Hamas. Ndicho ambacho kinazungumzwa na ndicho ambacho kinajadiliwa hapa. Tuendelee kuwasikiza ndugu zetu, tutaendelea kuchambua taratibu.
Wanashiriki katika zoezi hilo la kuitafuta katika msitu wa milima ya Vimfya karibu na Mzuzu. Rais Chakwera amesema Marekani, Uingereza, Norway na Israel zimejitolea kusaidia katika operesheni ya utafutaji.
I have also directed the MDF officials who are overseeing the operation to give you, everyone, regular updates on how the operation is going so that you can all be informed about the progress to establish what happened to our loved ones and our fellow compatriots who were on board that flight.
Nimewaagiza maafisa wa Wizara ya Ulinzi wanaosimamia operesheni hiyo kuwapeni kila mmoja taarifa za mara kwa mara jinsi operesheni hiyo inavyoendelea ili wote mpate taarifa kuhusu hatua za kubaini kilichotokea kwa wapendwa wetu na raia wenzetu waliokuwa katika ndege hiyo.
Makamu wa Rais Chilima na kundi lake walikuwa safarini kuhudhuria mazishi ya waziri wa zamani wa serikali. Chilima alikuwa amerejea nchini kutoka ziara rasmi Korea Kusini siku ya Jumapili. Amekuwa makamu wa rais tangu mwaka wa 2020. Alikuwa mgombea katika uchaguzi wa rais nchini Malawi mwaka wa 2019 na akamaliza watatu nyuma ya rais aliyeondoka Peter Mutharika na Chakwera. Matokeo hayo yalibatilishwa baadaye na mahakama ya kikatiba ya Malawi kwa sababu ya dosari. Chilima kisha akajiunga na timu ya Chakwera kama mgombea mwenza katika duru ya pili ya uchaguzi wa kihistoria mwaka wa 2020 ambapo Chakwera alichaguliwa kuwa rais.
Haya, asante. Lakini kifupi ni kwamba naona DW wako nyuma kidogo ya taarifa iko hivi. Rais wa Malawi ambaye anasemekana kupotea na ndege yake, Chilima huyu sio rais, ambaye ni makamu wa rais wa Malawi, ambaye taarifa zimetoka jana kwamba ndege alikuwa ameipanda na watu wengine 9 na mke wake nadhani imepotea kwa sababu ya hali mbaya ya hewa katika mazingira hayo. Kama unavyosikia ni kwamba mimi ndo nakwambia sasa hivi wako nyuma kidogo. Rais, makamu wa rais huyo Chilima wa Malawi amekwisha fariki. Amekwisha fariki kwa ndege hiyo ambayo tayari ajali ambayo imetokea, ndege ambayo imepata crash, amefariki pamoja na watu wengine 9. Kwa hiyo nadhani DW kidogo wako nyuma kidogo. Wao wanasema kwamba baadhi ya mataifa Israeli, Ufaransa, si Uingereza wamesema watajitolea kutafuta ndege hiyo ilipo, lakini kifupi ni kwamba ndege imeshapatikana na makamu wa rais wa Chilima wa Malawi amekwisha aga dunia kwa ajali hiyo ya ndege. Siku hizi ni kana kwamba vile usafiri, viongozi wengi wamekuwa na kashikashi na matukio sasa hivi ya ndege kupata ajali yamekuwa ni mengi zaidi. Hatujui ni nini shida, lakini kumbuka pia wiki mbili nyuma, kama sio tatu, kama mwezi uliopita, tulikuwa tumepata habari juu ya kifo cha Ibrahim Raisi wa Irani pamoja na waziri wa mambo ya nje nadhani wa Irani Hussein Abdollahian. Wote hawa na wengine kama 7 hivi walipata ajali ya ndege kulingana na hali ya hewa huko nchini Irani. Ikazua utata kwamba je, ni Israeli wamehusika, ikazua utata kwamba je, ni serikali ya Irani imeua viongozi wake wenyewe, ikazua utata kwamba pengine ni kwa sababu tu ndege hiyo ni ndege ambayo ilitengenezwa miaka 60, ni ndege ya zamani ambayo hata kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza hiyo ndege ilikwisha acha kuuza hizo ndege kwa kuwa ndege ya zamani. Kutokana na vikwazo, Irani alishindwa kupata vipuli ama vifaa vya kuweza kukarabati hiyo ndege, mwisho wa siku kusababisha kifo cha Ibrahim Raisi wa Iran. Sasa hivi tunavyozungumza, basi ni ndege nyingine tena ndani ya mwezi mmoja imepata ajali na kuondoka na makamu wa rais wa Malawi na watu wengine kama sikosei 9. Ndivyo taarifa zilivyo. Basi kwa ndio hivyo, taarifa kidogo hizo nimewapa kidogo kutoka DW, nimewagusia kidogo, lakini kifupi ni kwamba nitaka mfahamu na msikie kile ambacho kinaendelea, lakini kifupi ni kwamba Hamas wanalazimishwa kukubali matakwa ya Israeli. Yani sasa hivi ni kwamba Hamas wanalazimishwa kukubali matakwa ya Israeli ama Marekani yamue vinginevyo. Lakini kifupi ni kwamba Israeli wao wamesema wako tayari, lakini kifupi ni kwamba tayari wao ni kwamba wanataka Hamas wafuate kile ambacho wao wanataka, wauaji wakubwa hawa. Na pia vile vile ufahamu ya kwamba Hamas wamesema wako tayari, lakini tayari wao wanataka pia kupitia hayo mapendekezo ambayo Israeli wameyatoa ili kusitisha vita, sababu vita imefika sehemu ambayo ni extreme. Sasa hivi ni extremely, yani tumefika sehemu ambayo ni extreme, ambayo ni hatari zaidi, kwamba mashambulizi yamekuwa ni makali zaidi, na tangu Israeli afanye operation katika mji wa Rafah kumekuwa na vifo vingi. Kumekuwa na vifo vingi na majanga mengi. Mwisho wa siku ni kwamba Hamas watatakiwa kuwaachia wafungwa wote wa Israeli pasipo masharti yoyote yale, wawaachie. Na lakini pia vile utakumbuka kauli ambayo alizungumza mtata huyu Myahudi huyu Wa michongo michongo na mzee Benjamin Netanyahu ya kwamba wao watahakikisha mpaka wanawamaliza Hamas. Ndio lengo lao kubwa, mpaka wamalize Hamas na Hamas wasiwe tena sehemu ya utawala wa Gaza, kwa sababu Hamas ni kikwazo kwa Israeli. Lakini sijui kama kweli mpango huo ambao umependekezwa na serikali ya Marekani kwamba vita visimame kwa awamu tatu kwa muda mrefu zaidi, sijui kama kweli ama Hamas ama Israeli wataheshimu taratibu. So lengo la Israeli kwamba hawataki Hamas waendelee kuwa watawala wa sehemu wa Gaza. Lengo lao kubwa wanataka wafagie Hamas wote wote kabisa, na pale Gaza kuwepo na utawala mwingine. Hiyo ndio mitazamo ya Benjamin Netanyahu ambao serikali yake hivi majuzi Jumapili wa kamati ya vita ya Israeli wakina Gantz na wengine wenzake wengi walijiuzulu kuona kwamba vita hivyo ni udanganyifu na ni uongo mkubwa. Hawezi kuwa sehemu ya kupigana vita ambavyo ni udanganyifu na uongo mkubwa, vita ambavyo Netanyahu anavifanya sababu vipo kimaslahi zaidi na kikubwa zaidi. Viongozi waliojiuzulu walimtaka Netanyahu aharakishe mapema uchaguzi ndani ya taifa hilo, maana kwamba kama siasa zikawa zimeingilia kati, ila hatujui kwamba je, ni kweli Myahudi atakubali ama Benjamin atakubali vita visimame. Yeye atakubali, sababu lengo kubwa la yeye ni anataka kuwafagia wote, anataka kuwafagia wote. Kumbuka Katari, kumbuka Ufaransa, kumbuka Misri, ndio mataifa ambayo yamekuwa mstari wa mbele kusimamia ama kama wasuluhishi wa amani pande zote mbili, upande wa Israeli na upande wa Hamas. Lakini je, Israeli inawatambua Hamas kama ni magaidi na umoja wao wanatambua Hamas kama ni magaidi? Je, gaidi nayo haki ya kusikilizwa? Lakini pia vile vile Hamas wanatambua Israeli kama ni magaidi. Kwa gaidi namba moja duniani katika ulimwengu wa Kiislamu ni Israeli kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, bado mambo ni magumu pande zote mbili, lakini tuombe Mungu vita viweze kusimama leo hii na mwisho wa siku tuhamie basi upande wa mashariki mwa Ulaya kwa mtaalamu Vladimir Putin, sisi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Itakayoamriwa. Ni lazima Putin afikishe mwisho kampeni yake ya kikatili na kuwaondoa wanajeshi wake.
Und Truppen zurückziehen.
Kwa upande wake, Rais Zelensky amewahimiza washirika watoe mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, akisema ndilo jawabu la kukomesha mafanikio ya uvamizi wa Urusi na kupata amani ya kudumu. Kiongozi huyo aidha amesema uwezo mkubwa wa kimkakati iliyonayo Urusi kuipiku Ukraine ni ubora na nguvu zake katika anga. Zelensky amedokeza kuwa ni ugaidi wa makombora na mabomu ndio unaowasaidia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele ardhini. Rais huyo ameongeza kusema mashambulizi ya Urusi ya makombora na droni dhidi ya vituo vya nishati ya Ukraine vimeharibu nusu ya uwezo wake wa kuzalisha umeme tangu majira ya baridi kali. Ujerumani inaongoza juhudi za kuchukua hatua ya haraka kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine na imeshatoa mifumo mitatu aina ya Patriot kwa serikali ya mjini Kiev. Mapema leo asubuhi, Zelensky alikaribishwa mjini Berlin na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier kabla kuanza kwa mkutano huo wa kimataifa. Steinmeier alimpokea Zelensky katika makazi yake ya rais katika kasri la Bellevue na baadaye kuandamana naye kwenye mkutano. Baadaye mchana, Steinmeier atahudhuria kikao cha bunge la Ujerumani ambako Rais Zelensky atatoa hotuba katika bunge hilo.
Shukran sana Josephat.
Basi asanteni sana, lakini kifupi ni kwamba ni kweli Umoja wa Ulaya wanakubali kabisa kwamba Urusi amempiku na amemzidi Zelensky uwezo wa angani na uwezo wa kivita na mpaka ardhini. Wanamuita Vladimir Putin gaidi na ni katili mkubwa katika ardhi ya watu ndani ya Ukraine. Lakini kifupi vile vile ni kwamba Umoja wa Ulaya wao wanataka waendelee kumsapoti na kumsaidia Zelensky ili Zelensky aendelee kupambana zaidi na Vladimir Putin. Nani katili kati ya hapo sasa? Nani ambaye ni katili kuliko mwingine? Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako na amani kama mbinguni la.